Bana, hii hapa ni video inamuonesha Naya akiwa ametulia kabisa, na juzi hapa Naya ilikuwa ni birthday yake akiwa anatimiza miaka 2 tu, na moja kwa moja kuna vitu vingi sana ambavyo vimeongelewa namna ambavyo birthday ya Naya imefanyika, na inasemekana kwa haraka haraka ile birthday imegharimu zaidi ya milioni 15. Watu wengi wanasema hivyo kutokana na video mbalimbali ambazo tayari tumejionea Nandy alivyovaa na kila kitu. Kwanza nguo ya Nandy tu sio chini ya milioni 1, lakini pia ukiangalia nguo ya Naya na maandalizi na decoration yote ambayo imefanyika pale ni zaidi ya milioni 15. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wanasema, lakini pia pengine pesa hiyo tayari imerudi kwa sababu Nandy alialika watu wengi sana pale. Kulikuwa kuna ndugu, jamaa, marafiki na wote walihudhuria moja kwa moja kwenye sherehe hii ya Naya, na walifurahishwa sana na namna ambavyo Naya alivyokuwa na vibe na vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu ambacho kinaongelewa kuhusiana na Naya sasa hivi. Unajua Naya sasa hivi 2024 hii hapa amekuja kwa kasi sana. Zamani ilikuwa ni adimu sana kumuona Naya, na inaonekana kabisa kwamba Nandy pengine alikuwa ana sheria zake kwamba pengine hakutaka kabisa kumposti mtoto wake akiwa bado ana umri chini ya miaka 2. Lakini sasa hivi kuanzia mwezi wa 3 wa 4 hivi kuna video mbalimbali ambazo Nandy anashare na sisi vizuri kabisa. Anaonyesha namna ambavyo anaishi na Naya, anaonyesha vituko mbalimbali vya Naya, na hii imetufanya Watanzania tuvutiwe na video mbalimbali ambazo Naya anatupostia moja kwa moja kupitia Instagram pamoja na Snapchat. Sasa leo hii kuna jambo jipya ambalo linaongelewa na asilimia kubwa ya watu wengi wanasema sasa hivi Naya ni kama amechukua attention ya Watanzania wengi sana. Sasa hivi ukisikia jambo lolote kuhusiana na Naya linakuwa ni jambo la kufurahisha zaidi. Na unajua Naya sasa hivi ni kama anakuwa na nguvu kama aliyokuwa nayo Tiffah. Tiffah 2016, 2017 kipindi kile alichozaliwa, kipindi kile alikuwa mdogo kabisa, ana miaka 2 3. Tiffah kipindi kile alikuwa anafuatiliwa kweli kweli, na hadi sasa hivi Tiffah ni moja kati ya watoto ambao pengine wana wafuasi wengi sana kupitia Instagram. Hivi ana wafuasi zaidi ya milioni 2 au milioni 3. Sasa hii inaashiria ni wazi kabisa kwamba Tiffah alikuwa ni mtoto ambaye anachukua attention kubwa sana ya Watanzania na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi moja kwa moja Tiffah anapokelewa na Naya. Naya sasa hivi ni moja kati ya watoto ambao wanafuatiliwa sana hapa Tanzania, lakini ndo hivyo pengine Nandy itabidi aongeze juhudi za kumposti sana Naya huko Instagram na vitu kama hivyo, lakini hadi sasa hivi watu wengi wanasema Naya ni kama ana nyota ya Tiffah. Hilo ni jambo ambalo pengine watu wengi sana wanaongelea sasa hivi Instagram kutokana tu na hata sherehe hiyo ya Naya juzi hapa ilipofanyika, kila mmoja alikuwa anaongelea sherehe ya Naya ilikuwa nzuri, sherehe ya Naya ilikuwa hivi, na namna ambavyo Naya alipendeza. Watu wengi wanasema kweli Naya ni mzuri na vitu kama hivyo. Hivyo ni wazi kabisa kwamba sasa hivi Naya amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa zaidi hapa Tanzania katika watoto, na amekuwa ni mtu ambaye ana nyota kali sana hapa Tanzania, na watu wengi wanasema pengine hii itampelekea Naya kuchukua ubalozi wa vitu mbalimbali, kwa sababu sasa hivi Naya anakubalika na kila mtu na amechukua attention kubwa sana ya Watanzania. Bana, tukutane hapo chini na utaniambia kama unahisi kweli Naya anaweza kupokea mikoba ya Tiffah. Bana, hapo chini utaniambia. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Bana, nikushukuru sana na nikutakie siku njema.